Kuna motivation fulani hivi ukipita nazo kule mwanangu unakuwa yaani kama zinataka zinakuleta kwenye mstari hivi sijui hivi kula vizuri, fanya mazoezi. Wakati mwanzo ulikuwa sio mtu wa mazingira kama hayo. Vipi kwa vijana ambao labda wako karibu na wewe au watu ambao washawahi ku experience kitu kama hicho, ni nini unadhani wanakuwa wanakikosa sana katika namna ya kujiweka sawa? Sana sana tunazungumzia swala la afya ya akili.
Hapo nakosa majibu sana vizuri, lakini moja kwa moja nashindwa jinsi ya kujibu hapo hilo swali vizuri, lakini hapo moja kwa moja kwenye hizi motivation pia inabidi uangalie pia hawa content creator wengine, sio kwamba kila mtu anafanya motivation ni nzuri. Mfano, nitoe mfano tu, mtu akwambia usilale mpaka saa 6, amka, amka ukatafute kazi, amka, umeona mimi nimependeza, ninakula na nini, asemi ameamka amefanya nini, asemi ameamka ameenda wapi, atoe taarifa, tufanye hivi jamani, tuamke tukatafute kazi, tukafanye kazi fulani, kazi fulani, kazi fulani. Anakwambia wewe uamke ambaye hauna kazi wala chochote, anakushawishi tu, anachokifanya na kuconfuse akili yako, mbona fanya na hela yeye wanaposti watu wana hela nini, magari, nimepata hivi. Kwa nini kijana umekaa una miaka 18 mpaka 20 na ngapi, hauna kazi, inuka hapo sasa hivi usilale. Kwa hata hizi motivation pia na washauri upaswe kuziangalia pia. Unaangalia mtu mwenyewe anatoa motivation pia na motivation anayoitoa, je, ina faida yako kwako? Kuna motivation zingine zinakuumiza, zinakutia machungu. Kuna motivation zingine ambazo zinakuwa sana ziko kwenye negative. Kwa hiyo inabidi uangalie mtu anayetoa hizo motivation pia, na unajiangalia na hali yako. So unaenda kumwangalia mtu fulani anakwambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, na ukijiangalia hali yako na yake tofauti, alipokulia ulipokulia tofauti, kipato chake na chako tofauti. Hata hizo motivation pia tunabidi tuziangalie sana.
Labda pengine tumrudie Bwana Rogers pia na yeye ajaribu kutuambia namna gani anaweza kupambanua kuhusiana na swala zima la content creator, kwa sababu inaonekana vijana wengi wakiwa na depression wanaingia kule kujipooza na machungu mbalimbali kuhusiana na mahusiano, stress na vitu kama hivyo.
Mahusiano.
Pengine labda tumsikilize Brother Rogers. Brother Rogers, pengine labda kwa upande wako wewe kwenye suala zima la content creators mbalimbali ambazo zinafanyika TikTok na vijana wengi imeonekana kwamba ndio sehemu yao ya kwenda kupunguza machungu, pengine mwingine ameachwa, kwa anaenda kupata motivation kule angalau afanye recover au afanye comeback ili mambo yaende sawa. Je, kwa upande wako isha kutokea hali kama hiyo na ukaingia kwenye mitandao ya kijamii angalau kupata afueni au faraja ili maisha mengine yaendelee?
Yeah, kwanza niseme kwamba hilo swala unalofanya ni kwamba kitaalamu iko kitu kinaitwa escapism. Maana yake ni kwamba upo kwenye situation fulani ambayo unahitaji kutoka, kwa hiyo unataka vitu ambavyo ni kama entertainment au vitu ambavyo vitakutia moyo. So kuna content ambazo zinatengenezwa na watu ambazo mtu ukiwa katika hali hiyo zinakuwa zinakusaidia zaidi ili uweze kutoka katika hali fulani ambayo unahisi kwamba sio sahihi wewe aliyokuwa nayo. So kuna baadhi ya muda ambao unakuta hiyo hali unakuwa nayo. Mimi binafsi nishawahi kuwa na hali hiyo, lakini sio mahusiano, but katika situations za maisha ambazo unakuta mtu unapitia, lakini unakuta kuna content fulani ambazo unaziona, labda mtu ambaye anakumotivate, unakuja unaona unasema kwamba "Ah, kweli mimi sipo huku." Kwa mfano labda unakuta kuna content unaweza kukutana na mtu labda ana ulemavu fulani, lakini kuna kitu anakifanya ambacho aidha iko kitu angefanya mtu ambaye ni mzima, lakini yeye pia anajaribu anafanya na katika ubora mkubwa. So unajifikiria "Ah, mi ni nani ambaye na mikono miwili na miguu miwili na macho naona nasikia naongea, why nisifanye?" Kwao naitumia sana hizo content za watu wa aina hiyo ili kuji I mean kuji stimulate mwenyewe ya kuinua my self esteem, yani kwamba kuna muda unakuta mtu unakuwa na low esteem, kwa unakuta unabidi ili kuistimulate my esteem kwamba kuna vitu fulani nataka nifanye, lakini inakuwa ni mimi mwenyewe naogopa au naona kwamba hii nitachukuliwaje. Kwa hiyo nikiona watu wa hivyo content za aina hiyo kwamba anasema mbona huyu kafanya na hivi na hivi, kwa hiyo mimi nafikiria kama huyu kama kafanya, mimi kwa nini nishindwe? Kwa hiyo hii kitu kama hicho kinanisaidia sana, yeah.
Na wakati mwingine imeonekana kwamba kwenye teknolojia ina mchango mkubwa sana, lakini pia imekuwa kuna sehemu inapelekea vijana wengi ya kuto kuishi maisha ya uhalisia kwa sababu ya kuona wale ma role models Ma mentors, maisha ambayo wanaishi wao ya mtandaoni, na wao wanajaribu kuyachukua ili hali hawana ule uhalisia wa yale maisha. Ni kwamba tuzungumze kwamba watoto wa mkulima ametoka zake huko nyumbani, wazazi ni wakulima wanaungaunga, lakini anapoanza kuona maisha ya mtandaoni, wasanii wanavyovaa, naye anakopi na kuyachukua yale maisha. Je, kwa upande wako unaona kuna athari gani kwa the next generation, kama generation hii wanaiga mambo ya mtandaoni na ilhali kwamba sio maisha yao halisia?
Ya, kwanza niseme kila kitu kina faida na hasara. So ukiona mtu anafanya hivyo, labda anaiga maisha ya mtu ambayo yeye sio maisha yake ya uhalisia, hivyo vitu kina faida na kina hasara zake. So it depend kwako itaishia wapi, yaani uko unachokifanya kitaishia wapi. Kuna baadhi ya watu, mimi nishai kuona kuna quote fulani hivi sehemu inasema kwamba "fake it until it come true", kwamba kuna muda mtu ana fake mpaka kile kitu ambacho anakifake kinakuwa ukweli. So siwezi kulalamika sana kwa mtu ambaye anaiga vitu ambavyo sio ambavyo yeye anaishi, kwa sababu kuna watu pia mtu anaweza akafanya kitu fulani mpaka kitu kitatokea. Lakini pia sometimes inabidi tuwe real. Mtu unafanya kitu ambacho unaamini kwamba mimi nipo hivi, kwamba mimi ni unatakiwa ujitambue mwenyewe kwamba mimi ni nani. Ukishajijua mimi ni nani, ni rahisi sana kujua kwamba utoweza kufanya vitu ambavyo unaamini kwamba huyu sio mimi. So mi nadhani kwamba mtu ukiwa kama kijana au kama mtu yoyote tu wa kawaida, cha kwanza unatakiwa ujue wewe ni nani, then hizo kuiga au kufanya maisha ambayo sio yako, sio kwamba ina hasara moja kwa moja, lakini pia ina faida zake. It depend kwako wewe itaishia wapi, kama itaishia kwenye hasara au itaishia kwenye faida, kwa sababu sometimes unakuta unaweza ukadanganya, alafu kuna mazingira yakawepo ukashindwa kutoka, kwa sababu anasema ukweli umweka mtu huru. Yeah, mi nafikiri ni hivyo.
Na labda neno la mwisho la kuacha nalo watoto wa wakulima wakati tunaenda kumaliza kabisa, ni kitu gani ambacho tunaweza tukawaambia ili waweze kuishi maono yao, kwa sababu ni watoto wa kimaskini sana na wametoka chini kule na wanahitaji kufika kwenye malengo yao, wasiangalie yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuishi uhalisia?
Ya, kwanza jambo la kwanza la kuwashauri kwenye maisha yako, mtu cha kwanza unachotakiwa ukifanye kwanza, umjue Mungu ni nani. Ukishamjua Mungu ni nani, kama una hofu ya Mungu, nafikiri kwamba kila kitu kitakuwa kwako sawa. Lakini kitu kingine ni juhudi, jitihada, kwamba kile unachokifanya uwekeze, kwamba yani unatakiwa uwekeze katika kile unachokifanya, unachokipenda. Lakini kingine nadhani ni kujiamini, kwamba uamini kwamba ninachokifanya ni kitu fulani ambacho kwangu mimi kitanipeleka sehemu fulani. Lakini kingine, kwa sababu umesema ni watoto wa wakulima au maisha ambayo sisi tunayotoka, kujua tu kwamba maisha gani tumetoka na tunataka tuende wapi, yani kujua kwamba nyuma yako kuna watu wamekuamini. Ya, kuna watu wamekuamini, kwa sababu sio kila mtu anapata fursa labda ya kusoma. Kuna watu wengi wanategemea, walitamani kufika hapa ambapo tulipo, ila hawajapata nafasi kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo ukishajua vitu hivyo kwamba hiyo ni neema tu ambayo wewe unayo ulipofikia hapo, sio kwamba wewe ndo ulistahili sana. Nadhani kwamba hiyo nafasi utoitumia vibaya. Yeah.
Na huo ulikuwa tu ni ule uwasia kwa watoto wa kikulima wale ambao wametoka kwenye maisha ya chini sana. Tumekuja mjini kwa ajili ya kuwakilisha familia zetu, na tunafahamu kwamba tunatoka katika familia ambazo zina story fulani hivi za masikitiko, lakini sisi ndo tumepewa nafasi ya kuwini zile bato ambazo wazazi wetu hawakuweza kuwini kwa nyakati zile. Na ukiwa bado kijana na una umri mdogo, piga mahesabu tu, umebakisha miaka mingapi katika dunia hii hapa? Maana ukiwa na miaka 70 ndio unasema uko na nguvu, lakini sasa unatakiwa upige mahesabu, una umri wa miaka mingapi ili kuweza kufika kwenye malengo yako. Bana, nilikuwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ya, Nite Mwebrania Official ndiye ambaye anakufungia ukurasa wa mwisho wa kipindi kizuri cha Baraza, na hii ni Student Connect.